Tumefika hapa Bishop Sam Pastor Center kama viongozi wa kidini na washikadau mbalimbali katika kaunti hii. Kama viongozi wa kidini tumeweza kaa chini tukaandaa ile inaitwa Community Manifesto, kwamba mahitaji ya watu wetu katika viwango mbalimbali, kwa sababu tunahusika na wao na tunajua mahitaji yao, na pia kwa kuongea nao tumeweza kuandika mahitaji hayo kwa manifesto, na tumeweza kuwasomea wale wanaowania viti katika kaunti yetu, na tumealika kwamba waweze kutilia maanani hata wanapokuwa na manifesto zao, uweze kutilia maanani pillar ya social pillar, economic pillar, environment pillar na hata economic pillar. Na tungependa kwamba waweze, kwa sababu wametia sahihi, waweze kuzingatia hayo na waweze kuhakikisha kwamba watu wetu wamepata maendeleo yanayofaa.
Wakati huu tunaomba amani kwa kila mtu. Hatutataka viongozi wanaotaka kupata nafasi yeyote kuzungumza juu ya wengine. Hatutakubali wakuje kwa jukwaa na kutuambia fulani, fulani, fulani. Hapana. Tunataka atuambie kitu yenye itatuinua sisi kama jimbo la Western.
Mwenye atachaguliwa asije akawa na misingi ya kikabila, misingi ya kidini, ama misingi ingine ya kusema anatoka katika eneo gani na lingine. Bahati mzuri ni ya kwamba watu kutoka Kakamega wana majirani zao wenye wanataka uongozi wa hali ya juu, kutokea juu mpaka chini. Lakini sisi tuwaomba ya kwamba tuwe na msimamo mzuri, japokuwa jirani ana haki, lakini nataka amani kuweko.
And we are asking the political wing, especially the aspirants, to maintain peace. We are asking them to go out there and have issue-based politics, even as they ask for our votes. And we will be looking into this right from now, during the process of elections and the voting day and even after.
Kwanza nawashukuru wakuu wa makanisa because hii imekuwa muda, at least wamekaa wakaona kuna shida ambayo inatakana waingie kwetu ili watupatie mwelekeo. Na najua bila mwelekeo pia wanasiasa wanafanya kile wanachotaka. Na kwa sasa vile wametuahidi, wametuonyesha, wametupatia manifesto, kila mmoja ambaye anawania kiti atakuwa na nafasi kuangalia ni lipi atakalofanya.
United. My name is Edward Ongala. I stand in for His Excellency, the incoming Governor, FCPA Fernandes Barasa, who is away in Mombasa. And for those who have interacted with Fernandes Barasa, you agree with me that this one man that just signing the document is just but affirmation of his character. So harmless, very peaceful. But also I know there are those who need two or more copies of this, but it's okay. We want to request that this does not only remain a copy signed, but also should be enforceable in whichever area that we can. So when we are discussing, let us also know how this will be enforceable, especially when you look at the social media platforms, those who are so keen into spreading propaganda, some of them that are extremely harmful to families, destroying families. You know, we don't look at only physical violence, we're also looking at psychological violence.
And I'm here on behalf of Senator Malala Cleophas, who is vying to be the second governor of Kakamega County. In his office, I serve as the county office manager, and unluckily enough, he left this morning for United Arab Emirates and United States of America for 8 days. So you will not be seeing him on the ground, but our work will continue. I want to thank NCCK for organizing this event, this function. Actually, you have painted a true picture of Kakamega County in terms of the things, the manifesto, what people want. And those who live inside this county and those who even are coming for the first time here in this county, you can realize that they have done so much work. And we are going to not only sign this document, But also commit that we have frequent engagement to see if what you have written is what is being done by the different office holders after the 9th of August, that is the MCA, the member of National Assembly, the women rep, the senator, the governor. And even at the national level, some of you sit at the national level, these commitments are also good when the national leaders are put to task to commit that they will do one or two things after they have assumed office. The commitment to peace.